Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Kuhani, hongera na Pasaka.
Asante.
Tunakukaribisha ukapate kutuelezea kuhusu Pasaka.
Nashukuru sana.
Ndio.
Pasaka ni nzuri, Pasaka tumefurahi na neno limeenda vizuri.
Amina. Amina.
Pasaka hii imekuwa ya tofauti sana Pasaka nyingine, maana tumepata mvua, tumekuwa na umande kutoka mbinguni.
Amina. Amina. Amen.
Na Mungu ametukumbuka ili atupatie maji yake ili tupate kuotesha, kula, kunywa, wanaolima waweze kulima.
Amina.
Najua Tanzania tunaishi kwa kilimo na kwa biashara.
Amina.
Sasa wakulima wamefurahi sana na wafanyabiashara pia watafurahi, kwa sababu wakulima wakilima tayari wafanyabiashara wanapata upenyo wa kupata chakula, kuuza vya mazao.
Ndio. Amina.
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 Nimefurahi kwa sababu Pasaka hii Mungu alivyoianzisha ni Pasaka ya baraka kama alivyosema, mwaka huu ni wa baraka.
Ndio. Amina.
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 Ndio.
Kuhani, kuna utofauti kati ya Pasaka za nyuma na au jinsi tulivyokuwa tunaelewa kwa sisi. Kwa maana mwanzoni nilikuwa tukisherehekea Pasaka kwamba Kristo amefufuka, Yesu amefufuka. Lakini kwa sasa hivi baada ya kusoma maandiko nikapata kutambua kwamba Yesu alikula na wanafunzi wake Pasaka. Na ukiangalia kitu hichi kimewashika sana watu wengi. Ni njia gani tutumie ili tupate kuwaondoa watu katika mfumo ule ambao tayari walishaendeshwa, walishaekewa mfumo kwamba Yesu alikufa, na sisi tunavyosherehekea kwamba Yesu alikula Pasaka na wanafunzi wake. Ni kipi kifanyike ili tuwatoe watu katika wingu lile na kuwaleta huku katika ukweli? Kwa maana naona mimi nilikuwa katika uongo, lakini sasa hivi nimeutambua ukweli. Ni kitu gani tufanye kwani ili tukapate kuondoa kule na kuwaleta katika njia ya kweli?
Jambo la kufanya, nashukuru kwanza mwinjilisti.
Amina.
Swali lako ni zuri sana kwa sababu watu wengi wamekwisha kupotea na kusherekea kitu kisichokuwa na mpangilio.
Amina. Amina.
Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ili watu wengine watoke katika ile Pasaka ya Mafarisayo ni kuwafundisha neno.
Ndio. Amina.
Kuwafunulia maandiko bila kuweza kuogopa.
Amina.
Bila kuwa na hofu.
Amina.
Ukawaambia ukweli. Yaani unapotaka kumuokoa mtu usiangalie ukubwa wa wanaomfuata.
Amina.
Unatakiwa uangalie neno linasemaje.
Amina.
Maana utakapomuonyesha ukweli mtu yule anayependa ukweli atafuata.
Amina.
Kwa sababu hata wakati wa Kristo walipata ukweli.